Wa habari, mambo vipi? Kwa majina mimi naitwa Akili Jumanne almaarufu kama Akili F5. Ni shabiki na mpenzi na mwanachama wa klabu kubwa, klabu ya wananchi, klabu ya Yanga. Kwanza kabisa ni dhahiri kila mmoja wetu na mashabiki wa Yanga na kila mtu ameshuhudia kitendo kikubwa chenye historia hapa Tanzania ambacho kimefanyika juzi kati siku ya Jumapili iliyopita. Kwa kweli mimi binafsi lengo la kuwaita hapa ni kuwapongeza na kuwaonesha hawa watu ambao ni viongozi wa klabu yetu pamoja na wadhamini wetu ambao ni GSM pamoja na La Liga. Binafsi nimeona bora niwapongeze hadharani, nisiishie tu kuwapongeza huko vichochoroni, bora niwaite niwapongeze kwa kitu kikubwa ambacho wamekifanya. Tumeona nia nzuri na njema ya GSM katika kututoa katika sehemu nyingine kutupeleka juu. Sasa hivi tunaenda kuwa watu wa juu. Sasa hivi Yanga inaenda kuwa ni klabu ambayo italeta ushindani mkubwa katika mpira wa Afrika, na ninaamini GSM watatufikisha sehemu nzuri ambayo ilikuwa inatustahili. Labda tu niwahakikishie kwamba mimi kama shabiki na kuna wengine ambao nawawakilisha kuwataarifu kwamba GSM tuko pamoja na nyinyi bega kwa bega. Vile vile viongozi wana mchakato wa kufanya mabadiliko ya timu. Ni wakati mwafaka ambao tunakwenda kwenye mabadiliko, na kila mmoja anajua kwamba historia ya awali mabadiliko yalikuwa yanashindikana kufanyika, lakini uongozi wa awamu hii umekuja na nia thabiti kabisa, nia ambayo ni ya kututoa kwenye mambo ya zamani na kutupeleka kwenye mpira wa kisasa. Hivyo niwahakikishie kwamba tutawaunga mkono na tutawasupport. Hivyo niwaombe mashabiki wa Yanga wenzangu, hili swala halihusiani na Yanga, ni la kwangu mimi binafsi, mimi mwenyewe kama mwananchi, mimi mwenyewe kama mpenzi na shabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wenzangu, tunakwenda kwenye mfumo wa wanachama, na waomba mara tu mchakato huu kuanza, kila shabiki hakikisha umeingia kwenye mfumo wa kuwa mwanachama. Mchakato wa kadi unakuja. Mashabiki wa Yanga mtakapoona tu tayari, na waomba mlishughulikie kwa haraka, twende kwenye kila mmoja awe ni sehemu ya klabu yetu. Hatutakuwa tayari kumvumilia mtu yeyote ambaye atataka kuturudisha nyuma, maana nyuma tumehangaika, tumesemwa sana, tumetukanwa sana. Sasa amekuja mtu ambaye ni GSM anataka tutoe chini kutupeleka juu, alafu mtu atoke from nowhere aje aanze Yanga Yanga Yanga. Tutadili naye, hatutamswalia mtume, hatutakuwa na mswalie mtume, kwa sababu tumehangaika sana, tumeteseka sana, tumetukanwa sana. Sasa huu ni muda ambao yote tunaenda kupiga chini. Sasa ole wake mtu ajitoetoe huko anakojua yeye kwenye vichochoro, aje aanze na kuichafua klabu yetu au kuwabugudhi wadhamini wetu ambao ni GSM. Hakika huyo mtu hatutamvumilia. Kuna mmoja juzi kati nilimsikia, nilimuona ameandika kwenye social media akasema kwamba Yanga ni washamba. Naomba leo nimpe taarifa kwamba hakuna mshamba. Huu mchakato tumeangalia ndani, tumeangalia katikati, tumeangalia juu, tumeona ni mchakato ambao unatupeleka sehemu nzuri. Yanga oye! Kwa hiyo huu mchakato sisi binafsi tumeuchunguza Na tumeona hivi, wewe unataka kujifanya una akili kuliko wanayanga. Wanayanga wapo karibia milioni sijui mia ngapi huko dunia nzima. Alafu from nowhere mchakato uje, unafikiri kwamba hakuna wa kuuchunguza na wakabaini kwamba hili ni jambo baya au zuri? Kwanza mimi mwenyewe nina hamu. Tuliwapiga, tuliandika historia mbele ya marais wengi. Hakuna klabu yoyote ambayo ni pinzani ilishawahi kushinda ushindi mzuri mbele ya marais wengi. Tuliwapiga. Sasa tukawaonesha ubavu kwamba sisi tayari tunaye dereva wetu ambaye ni GSM. Kwa ubavu wa GSM, kwa ushirikiano wa wanayanga, kwa umoja wa wanayanga. Yani nawatamani hata sasa hivi. Yani naitamani hiyo mechi, na naomba Mwenyezi Mungu atujalie tukutane nao, tuwaoneshe ubabe, wamkumbuke tena B Morrison. Kwanza ukiangalia wachezaji wako fiti. Ukija kwenye maneno tunaye Antonio Nugaz bala kabari yao. Ukija front tupo sisi mashabiki. Ukija kwenye udhamini yupo baba lao kubwa lao GSM super brand, brand kubwa. Watatokea wapi? Acha tu nichukue hii neno wape salamu. Inamwakilisha Antonio Nugaz. Wape salamu. Wasiombe kukutana na sisi. Tutawashughulikia kisawasawa. Tutawapiga tena ile chetu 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 chetu. Watafunga midomo.